Harmonize amemjibu Ibraah kutokana na kile ambacho kinaendelea. Kumbuka stori za Ibraah kwamba alisema anataka kuondoka Konde Gang na Harmonize anamtaka alipe bilioni 1. So Harmonize alichokifanya leo, amekwenda kwenye page yake ya Instagram, kwenye Insta story, ameshare message ya muamala ambao ameutuma kwa Ibraah. Hapa umeandikwa kwamba umelipia shilingi 100,000 kwenda kwa, hapa linasoma jina na ni ile lipa namba nafikiri ambayo Ibraah aliiweka. Alafu chini ameweka maelezo yanayosomeka kwamba as your brother I donate 100,000 Tanzanian shillings. Haya wa Tanzania tumuunge mkono Chinga tufike 1 billion iliyopo kwenye mkataba. Hata mimi yalishawahi nikutaga nikapambana nikalipa milioni 600 miaka hiyo ya zamani. So namuelewa Chinga, hizi lebo ni biashara kama biashara zingine. Sasa huu ni ujumbe wa Harmonize ambao kiukweli mimi nimeshangaa. How can you do something like this? Na ndio maana narudi pale pale, kuna watu ambao walikuwa wanaamini labda hii issue ni kiki, sio issue serious, kwa namna ambavyo wanaitreat toka Ibraah ameianzisha. Harmonize naye leo kuja kujibu majibu kama haya yanaleta walakini, yanaleta mashaka kidogo kuamini kwamba hiki kitu ni kitu serious ama vinginevyo. So Ibraah amemjibu Harmonize kwenye page yake ya Instagram, ameandika asante bosi, nitajitahidi kwa uwezo wa Mungu na jitihada zangu, nina imani zitafanikiwa, maana imani yangu sikuzaliwa kushindwa. So huu ni ujumbe wa Ibraah akimshukuru Harmonize, ambaye pia alimposti, Harmonize aliposti picha nyingine ya Ibraah kwenye Insta story yake, alafu akaandika you have to pay the label my bro, akaweka emoji ya kucheka. So I don't know, is this thing serious ama ni wanacheza na akili zetu? Kwa sababu kama ingekuwa serious, I don't feel kama mambo kama haya tungekuwa tunayaona. Hiki kinachoendelea kati ya Harmonize akiandika jumbe ambazo unaona kabisa like they are just playing, ni kama kuna kejeli ambayo inafanyika hapa. Majibu ya Ibraah, namna ambavyo wamekuwa na hizi back and forth, zinaleta walakini kwamba hiki kilichopo ni kitu cha ukweli ama tu anatengeneza kiki. So tusubiri tuone, muda utaongea, lakini so far hayo ndio ambayo yametokea kwenye page zao huko Instagram baada ya Harmonize leo kuposti akisema kwamba amemtumia Ibraah shilingi 100,000 kwa lengo la kumsaidia kupunguza lile deni la bilioni 1 ambalo anadaiwa. So anamwambia you have to pay the label bro. Hii ni biashara kama biashara nyingine. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo na mtazamo gani, lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.